Ambapo maelfu ya wakazi wa eneo la Yatta, kaunti ya Machakos, wamelalamikia kupungua pakubwa kwa maji ya Yatta, jambo ambalo limesababisha uhaba mkubwa wa maji huku kiangazi kikiendelea. Kwa miaka mingi wakazi wa eneo hilo wametegemea maji ya mtaro wa Yatta ambao ni umbali wa kilomita 48. Wakazi wanaoathiriwa zaidi ni wale walio katika nyanda za chini.
Anaweza enda lakini kurudi ni noma. Wangai? Of the dam. Ndio tuone kama is there need of.
Huu mtaro ndio unatuletea maji kutoka kwa ile mvua makubwa, lakini hii mtaro unang'ala sana. Sisi hatuna maji, tunachota maji hapa kwa mtaro na imeisha kwa sababu ya mtaro hauna maji. Tunachota maji, tukaenda tukasafisha sukuma, tukatakate, tuwakee watu, lakini hakuna sasa.
Vile hii mtaro ilikauka, hakuna mahali pengine unaweza kulima. Sasa tuomba watu wakanao wafungulie hiyo maji tuweze kulima.
Kwetu ni hapa Kalulueni, na wakati hii mtaro ya Yatta ilikuwa inajengwa, sisi tulikuwa tunatarajia matarajio mema, tulikuwa tunajua maji itakuwa inakuja, lakini imegeuka ikawa ni seasonal. Mvua ikiisha maji inaisha, na maji ya mtaro ndio inatumika kwa watu ya kunywa na ndio ina purify inaenda Matu. Kwa hivyo sasa ikipika kwao ile inakuja inaishia hapo. Kwa hivyo watu wale wako chini hawana maji.
Na mtazamaji, yule mama pale akisema mitaro inang'ala sana na